Mtazamaji wa runinga ya Undugu kwa kuweza kujiunga nasi kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 za usiku majira ya Afrika ya Mashariki siku hii ya Jumamosi na ambayo ni ya tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, tumekuandalia mengi siku hii ya Jumamosi, lakini kwanza ni vidokezo. Wafanyikazi 108 waliokuwa wanafanya kazi katika afisi ya naibu wa rais wa awali Rigathi Gachagua walazimika kuenda kwenye mapumziko ya lazima baada ya amri ya serikali. Wanaharakati wapinga uteuzi wa Kindiki kama naibu wa rais wakisema alikuwa uongozini wakati Wakenya walipokuwa wanauawa maandamanoni.
Reject the nomination of Professor Kindiki as the deputy elect. But we also reject the boat crowd in parliament that continue to be used by the Kenya Kwanza regime to actually undermine the Kenyan project.
Aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria awataka wakaazi wa Mlima Kenya kumuunga mkono Kindiki.
Kindiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe na kuunganisha watu wa Mlima Kenya na Wakenya wengine chini ya uongozi wa William Ruto.
Mwanaharakati Morara Kebaso ashambuliwa na baadhi ya wakazi wa Narok alikokwenda kufichua utendakazi wa serikali ile.
Fortunately, in this particular incident, we were not able to finish to do our work because we were attacked. We were attacked by individuals who were sent to attack us.
Naam, karibu tena, tuandamane moja kwa moja hadi tamati ya taarifa hizi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Jina langu ni Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara leo hii atakuwa ni Priscilla Mwangi. Nipo ange kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine, lakini kwanza tuipate taarifa ifuatayo. Wafanyikazi 108 waliokuwa wakifanya kazi katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua wametumwa kwenye likizo ya lazima. Kwenye taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa utawala Patrick Mwangi, amebaini kuwa wafanyikazi walio kwenye ngazi ya Job Group T na U wanapaswa kuelekea kwenye likizo ya lazima mara moja. Wasimamizi wakuu wa vitengo mbalimbali katika afisi hile wakishauriwa kuhakikisha kuwa maelekezo yanatimizwa ifikiapo saa 6 mchana wa leo. Mwangi akisema haya yote ni kufuatia taratibu zinazoendelea za kisheria za kumbandua Gachagua. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa ile kwa kina.
Wafanyikazi 108 waliofanya kazi katika afisi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika vitengo vya T na U wamelazimika kwenda katika mapumziko ya lazima. Mkuu wa idara zote katika afisi hiyo akipewa amri ya kuhakikisha kuwa wafanyikazi wale wameenda katika mapumziko yale. Kwenye taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa utawala Patrick Mwangi, amebaini kuwa haya yote ni kufuatia mchakato wa katiba unaoendelea na kumkumba naibu rais. Hii imewalazimu wafanyikazi hao kwenda kwenye mapumziko ya lazima. Ripoti ile pia ilidokeza kuwa wafanyikazi wale walikuwa wanatarajiwa kuondoka leo hii tarehe 19 mwezi Oktoba mwendo wa saa 6 mchana. Hatma ya wafanyikazi hawa haijulikani ni ipi, wakati ambao aliyekuwa bosi wao Rigathi Gachagua amebanduliwa na Seneti na wakati ambao afisi ile inatarajiwa kuwa na bosi mwingine Profesa Abraham Kithure Kindiki. Hii ni iwapo mahakama itatoa mwelekeo na kuruhusu waapishwe. Lakini haya yote yakijia, maswali mengi yanazidi kuwajaa Wakenya wote, kwani haijulikani mahakama kuu itashikilia hoja ya kumbandua naibu rais afisini na kukubaliana na bunge la Seneti na kumtoa Gachagua afisini. Hao watafanya uamuzi wa kipekee na kumrejesha Gachagua afisini. Uamuzi huu wa mahakama kuu unatarajiwa kufanywa mnamo tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka huu.
Siku ya Ijumaa, mshauri mkuu wa rais wa masuala ya ekonomia Moses Kuria alikuwa amesema kuwa matayarisho yako tayari ya kumwapisha Kindiki siku ya Jumamosi ya tarehe 19, ila hayo yote hayakutendeka.
Sasa hapa ndio naona kesho itakuwa.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Tukisonga mbele ni kwamba wanaharakati mbalimbali na wanasiasa wamejitokeza kupinga uteuzi wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais, wakisema kuwa Kindiki alikuwa uongozini wakati ambao Wakenya wengi walikuwa wanauawa kwenye maandamano na hivyo hapaswi kuingia katika afisi ile. Swala lingine limeibuka la uhalali wa Kindiki kuingia katika afisi ile kutokana na kuwa anapaswa kuidhinishwa na makamishna wa IEBC, ila hamna makamishna wale.
So the nomination is herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a gazette notice to this effect that the nominee for Deputy President has been duly voted by the House.
We just don't reject the nomination of Professor Kindiki as the deputy-elect, but we also reject the boat crowd in parliament that continue to be used by the Kenya Kwanza regime to actually undermine the Kenyan project. This current Kenya Kwanza government is beyond reform. In fact, we cannot negotiate with them. Everything they do, they help us to mobilize the anger of the Kenyan people. The nomination of Professor Kindiki as the deputy president has even brought a new anger in the majority of the Kenyan people. Will be at the forefront to make sure that this Kindiki project is humiliated and defeated. Down with Kindiki, down.
Down. The question is about suitability. Is it suitable? Eligibility, we leave it at, and I know some people want to go to court because I've had calls here and there, so let the courts determine whether it's eligible to be nominated to be a vice president.
Na tukisalia na hayo ni kwamba mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amewataka viongozi kuwajibikia nyadhifa walizopewa na wananchi, huku akiwaomba kusitisha siasa za ukabila na hisa, kwani kila Mkenya anapaswa kujumuishwa katika serikali ya kitaifa. Ni matamshi ambayo yalionekana kumlenga Rigathi Gachagua. Tazama. Huku mahakama ikitarajiwa kuamua iwapo naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ataapishwa kuchukua wadhifa wa naibu rais Rigathi Gachagua tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa ni bayana kuwa viongozi wengi wa Kenya Kwanza wameanza kumtambua Kithure Kindiki kama naibu wa rais, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa akionekana kumrushia Rigathi Gachagua mishale ya kisiasa baada ya wabunge kumbandua na kusalia bila kazi.
Na wale ambao hawana kazi, akiwemo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, msikufe moyo. Biblia inasema usifadhaike. Kama ufalme ya duniani inakuwa shida, umekosa, kuna ufalme free ya mbinguni. Uchukue ufalme wa mbinguni na maisha yenu itakuwa sawa sawa. Ni siku ya kihistoria katika Kenya yetu hii. Leo tuko na naibu wa rais ambaye ni mpya. Hii inatufunza kitu kimoja, kwamba ukiwa mwanadamu, any position that you hold, you must use that position to the benefit of the people of God. Na hii pia imeonyesha ya kwamba nafasi yote ambayo sisi tunashikilia, mimi nikiwemo, hiyo ni nafasi ya Mwenyezi Mungu.
Akinukuu matamshi yake Rigathi ya hisa katika serikali na pia masuala ya ukabila, mbunge huyu amesema kuwa serikali ya kitaifa inajumuisha kabila zote na hakuna mtu yeyote yule anapaswa kubaguliwa na mahali anakotoka.
Kwa hivyo leo Kenya imejua ya kwamba matamshi ambayo nazungumza yanaweza kujenga ama ya kubomoe. Leo hii vile the kingdom ya ile mitego ya sijui ya shares sijui ya nini vile imeporomoka, sasa tunaimba wimbo wa taifa with a new meaning, because we want a country that will not discriminate Anybody on the basis of where that person comes from. Sisi wote ambao tuko hapa, mimi nilipatikana hapa Kimilili kwa sababu mama yangu aliolewa hapa Kimilili, ndio nikazaliwa hapa. Lakini kama angeolewa huko Umasaini, mimi ningekuwa Masai nachunga ng'ombe huko Narok. Kwa hivyo tukae tukijua that Kenya hii ni Kenya ya kila mtu.
Aidha, amewaonya viongozi wanaotumia nafasi zao kueneza siasa za kikabila na ubaguzi kwa wananchi kuwa chuma chao ki motoni.
Na yule ambaye anaendesha matamshi ya kikabila, matamshi ya kubagua watu wengine, siku yako itafika. Hatutangojea Yesu Kristo arudi ndiyo maneno yako iharibike, maneno yako itaanza kuharibika mara moja.
Fredrick Wambua, Undugu TV. Na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ameshabikia uteuzi wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Wa Iria akisema sasa mitego imeteguka na wako huru kuingia katika afisi ya naibu rais, kwani awali anadai hawakuwa wanaingia kwa kutokana na dhana ya kuwa hawakuwa na hisa. Ila amewarai wakazi wa Mlima Kenya akiwemo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kumuunga mkono Profesa Kithure Kindiki.
Kindiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe na kuunganisha watu wa Mlima Kenya na Wakenya wengine chini ya uongozi wa William Ruto. Na mimi niliambia watu, mimi nilikuwa kwa baba, naye baba akahama na akahama na nyumba yake akaenda kwa serikali kuunda serikali ya upana, hii broad based government. Kwa hivyo mimi niko kwa hiyo serikali, na mimi kwanza nilikuwa nimepata shida kidogo. Watu wako huko ndani, tunajaribu kuingia, tunaambiwa sisi sio shareholders, tusiingie kwa hiyo serikali. Mimi wakati wa mwisho niliingia Karen, makao makuu ya naibu wa rais, ni wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais. Huo wakati mwingine sisi tunafungiwa ati sisi sio wanahisa. Mimi naotaka namuomba naibu wa rais Profesa Kindiki afungue milango ya ofisi ya naibu wa rais, iwe ni ofisi ya Wakenya, isiyo ni ofisi ya watu wa Mount Kenya, isiyo ni ofisi ya watu ambao walipiga kura kutoka upande ule, isiwe ni ofisi ya wachache. Na tunataka hiyo hadithi ya wanahisa iishe katika taifa la Kenya, ili tuanze kuonekana sisi wakaaji wa Mount Kenya kama Wakenya wengine. Na mimi nawaomba wakaaji wote wa Mount Kenya, mambo ya Gachagua iishie hapo, tusianze kufuata hiyo story kuendelezwa. Msimamo umetoka kutoka kwa bunge na naibu wa rais mpya amekalia kiti. Kwa hivyo tusianze kusukuma vita zaidi kwa Gachagua tena. Sasa tufungue ukurasa mpya kama watu wa Mount Kenya, na pia nimuulize Gachagua afanye na sisi, afanye na Kindiki, na sisi tufanye na Kindiki. Na mimi nimetangaza kwa mara ya pili sasa. Sasa mimi nataka kuwa katikati ya hii serikali.
Na mseneta wa Kirinyaga Kamau Murango ameitaka serikali kufuata maagizo ya mahakama na kusitisha swala lolote la kumwapisha waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais, akidokeza kuwa ndoa ambayo ilikuwa imetenganishwa na bunge la seneti na lile la kitaifa imesimamishwa na mahakama, akiitaka idara za serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama kwani sheria ni msumeno.
Ningetaka niseme ya kwamba jambo lililo mbele yetu ni jambo la kisheria, na nchi ambayo imesimama lazima iwe inafuata sheria. Kwa hivyo ningeuliza idara na nyenzo zote za serikali, serikali yenyewe na hata sisi tuweze kufuata sheria, kwa sababu sheria inakata mbele na nyuma, ni kama msumeno. Tulifurahia sana wakati koti iliamua kwamba Kenya Kwanza tumeshinda uchaguzi na tukawa na rais na naibu wake. Na sasa koti ndio imeamua kwamba hiyo harusi ambayo ilikuwa inatenganishwa na juu nyumba la seneti na nyumba la na bunge la kitaifa kwamba isimamishwe, hakuna utengano kwa sasa mpaka kesi isikilizwe. Kwa hivyo ningeomba zote tufuate agizo la mahakama na tuangalie agizo ambayo Mahakama imetoa baada ya mambo ambayo kung'atuliwa kwa naibu wa rais ambayo ilifanyika katika bunge ya kitaifa na bunge la seneti. Sasa naibu wa rais ameenda kotini na koti limesema ya kwamba kusiendelee kufanyika kitu chochote na ikasimamisha kubanduliwa kwake au kuteuliwa kwa mtu yeyote ambaye anafaa kuchukua wadhifa huo. Pia koti ya Kerugoya kuna Mheshimiwa Mathenge wakiwa na Peter Gichobi kupitia wakili wao Jane Njeri Maina ambayo ni mwakilishi wa kina mama hapa Kirinyaga, walienda huko kotini na pia wakapata agizo la kwamba la mahakama likisema ya kwamba hakuna kitu inafaa kufanyika ingine, na rais pia hafai kuteua mtu mwingine kuwa naibu wake wakati huu mpaka kesi iweze kusikizwa.
Naam, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kirinyaga inatupea fursa fupi ya kuweza kumeza mate. Nitarejea na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, nambari ambayo pia unaiona kwenye runinga yako. Usiende mbali.
Hii shule inapatikana Machakos, headquarters ya ABC yote. Tunafundisha nguo za wanawake mwaka moja, za wanaume mwaka moja. Kwa hivyo ni miaka 2 na mtu anafanya mtihani ile ya government. Wale wanaweza kujiunga na hii shule ni wanawake na wasichana kutoka class 8 kwenda juu anaweza kusoma, na shule ni boarding kwa yule anataka. Tunachukuana wakati wote, mtu yule atapata nafasi anaweza kuja kujiunga na shule kwa sababu iko syllabus tunafuata. Kwa hivyo mtu akiingia tunamwanzisha kwa syllabus.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tusonge mbele, lakini kabla ya kufanya hivyo, niruhusu nimtambue shabiki huyu. Anasema, naitwa Pasa Sami Kyalo na tazama nikiwa Mudhiru Makima Mwea. Asante sana Pasa Sami Kyalo kutoka maeneo ya Mwea. Tukisonga mbele ni kwamba mwanaharakati Morara Kebaso ameshambuliwa na baadhi ya wakazi wa Narok wakati anakagua miradi ya serikali, huku akisema kuwa kazi yake ni kuhakikisha kuwa pesa za umma zimetumika vilivyo. Wakazi wa kaunti hiyo wakisema wameghadhabishwa na ziara ya mwanaharakati Morara Kebaso katika kaunti hiyo na wakikanusha madai yake kuwa walikuwa wamemwalika.
Hii ni mara ya pili ya mwanaharakati huyu kushambuliwa anapoendelea kufichua utendakazi mbaya katika serikali kuu na zile za kaunti.
Hii siku ambaye anakuja sio siku ambaye inafaa, because I even understand ya kuwa kesho anataka kufanya mkutano hapa Narok, na kesho ni siku ya Mashujaa ambaye ni public holiday. Na wakati under the Public Order Act, mtu anafaa kupewa barua na apewe ulinzi na serikali ama polisi, OCS anafaa kumpatia ulinzi. I understand kesho askari watakuwa kwa parade ya Mashujaa Day. Morara Kebaso akikuja hapa, si atatandikwa kesho?
Tuliona kwa mitandao akisema kuwa vijana wa Narok County wamemuita na wako tayari kumpokea kwa hiyo mikutano zake. Na la pili, kama vijana wa Narok County tunakanusha kuwa sisi hatukumuita, hakuna kijana wa Narok County amemuita mkutano. Na sisi kama Youth Council hatuna mtu yote ambayo amemuita juu tumeongea na viongozi wote.
It's unfortunate that the culture of political violence and intolerance is still there in our country. I had announced publicly that I'll be coming to Narok for a cleanup, but before that cleanup, I intended to do what I usually do, which is inspect government projects where maybe money was allocated and no development has been done. Fortunately, in this particular incident, we were not able to finish to do our work because we were attacked. We were attacked by individuals who were sent to attack us. One of my vehicles is damaged, but our security did a good job. We want to tell the people of Narok that we are peaceful, loving. We have not come to cause any chaos. We've just come to share Mashujaa Day with them and to celebrate our heroes. And we hope that they'll stand with us and walk with us in this journey of accountability. And also, this is to communicate to the political leaders and the governor, whoever may have mobilized those people to come and attack us, that we don't wish anything bad. We are
Namna kutoka kaunti ya Nyandarua ni kwamba County Commissioner wa Nyandarua kwa ushirikiano na kamanda wa polisi wamemkamata muuzaji wa pombe haramu eneo la Mwereri. Muuzaji ule inaaminika kuwa amehamia katika kijiji kidogo cha Mwereri na kubadilisha makazi yake na kuwa eneo la kutengenezea pombe hile. Maafisa wa polisi wakishauri wakazi wa Nyandarua kuendelea kutoa ripoti kama zile za wauzaji wa pombe haramu kwa maafisa wa polisi kama walivyofanya. Tazama.
Tumepatiwa arifa na wananchi wazuri ya kwamba wanashuku hii boma pahali tuko, ya kwamba kuna kitu fiche ama kitu ambao sio straightforward ambayo iko hapa. Na wakati tulipatiwa hiyo habari mwendo kama ya saa 9 hivi, sisi zote tukakimbia hapa na kweli tukaona ya kwamba pahali tuko vile mnavyoona hapa is like a distilling facility. Ni boma ya kawaida, lakini mtu amegeuza iwe pahali ya kutengeneza pombe ambao ni substandard second generation ambaye haieleweki, sumu ambayo inauziwa watu wetu. Katika Nyandarua County tumepambana na pombe kabisa, na tunaona kwamba wamehamia sasa vijijini, Mureri Village. Na ukiona hapa tuko mpakani Laikipia na Nyandarua, na tuko na soko kubwa inaitwa Nyahururu hapa. Kwa hivyo mtu anajificha katika village, lakini mauzo, kwa sababu gari iko hapa, mauzo anapeleka katika town kubwa kubwa kama Nyahururu. Yangu ni kueleza wale wa biashara wahalifu kama huyu ambao sasa anafanya hii kazi haramu, ya kwamba it can run but it cannot hide. Wataenda vijijini pahali kama tuko sahi, atajaribu kujificha, lakini tutamnasa vile tunamnasa.
We have been monitoring him for so long. Tulikuwa tunapata habari kila mara, but leo kwa usaidizi ya Wakenya wenzetu hapa hii area wameweza kutusaidia tuweze kushika hizi vitu leo hapa. So the owner of this thing is still at large, bado tunamtafuta. Najua very soon tutamnyaka. Tukimnyaka basi tunapeleka yeye kotini. So
Naam, mpenzi mtazamaji, naendelea kuwatambua mashabiki wa runinga ya Undugu wanaotizama taarifa hizi. Huyu anasema habari, habari Undugu TV, Kenya idumishe amani. Ni Andrew Ombele na Rina Ombele tukiwa maeneo ya Kawangware. Asante sana Rina Ombele na Andrew Ombele kutoka maeneo ya Kawangware. Huyu akisema ni Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya The River. Asante sana Wycliffe Ongeri. Tukisonga mbele ni kwamba usimamizi mbaya wa mashirika mbalimbali umetajwa kama kigezo kikuu cha kusambaratisha mashirika. Katika hafla ya kuadhimisha siku ya mashirika almaarufu kama Ushirika Day, naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo amedokeza kuwa kati ya mashirika 315 yaliyosajiliwa takriban mashirika 126 yako karibu kusambaratika. Tazama.
Then
SACCO huanguka sababu ya management. Hata hiyo yetu Daima SACCO iko wakati ilikuwa imeanguka, management hiyo yote ikatolewa na kamishna, akachagua watu wengine, na wale walichaguliwa nikiwa mmoja wao. Saa hii tumeendelea sana. Kwa hivyo management ndio wanaharibu, ndio wanakuwa wanaharibu SACCOs.
Kwa sababu SACCO mingi sana zimesambaratika kwa sababu ya kukosa kuwekelea sana umuhimu ile maneno ya kulinda ile rasilimali ambao wakulima wana invest in form of shares. Kwa hivyo tumezungumzia. Jambo la pili, tumesikizana they must allow democracy to thrive. Demokrasia iweze kudumu katika cooperative, kwa sababu viongozi wa SACCO lazima wachaguliwe kwa miaka 3. Hii maneno ya kukatalia ofisi itaendelea kudhulumu zaidi wenye the owners of the SACCOs. Zile SACCO ambazo zimekuwa registered zote ni 306. Siku hii iko na muhimu sana katika dunia kwa sababu ni hafla ambayo husherekewa kila mwaka, ambao viongozi wa cooperatives na pia na wakulima huja pamoja ndio waweze kusherehekea siku hii. Jambo la muhimu wakiangalia kwanza ile mafanikio ambao wamepata na pia ile changamoto pia wamekuwa wakipitia, ndio pia wapate mwafaka ama njia kujiulizana kwanza tutasonga namna gani. SACCOs ama hizi cooperatives ndio gurudumu ambayo iko na nguvu sana katika Kenya mzima, katika kuleta maendeleo na pia katika kuleta ile pesa ambao watu wanaweza kuomba ambao haina gharama ya juu, affordable credit. Kwa hivyo ndio tunaweka umuhimu sana na tunasema cooperatives lazima zipatiwe support ambayo inahitajika.
Na mpenzi mtazamaji, kabla ya kuzamia niruhusu ni watambue hawa. Huyu anasema hai Undugu TV pamoja ni Agnes Mutua. Asante sana Agnes Mutua. Mwingine anasema heko Undugu TV kwa taarifa nzuri. Jamani, naibu rais Gachagua ni mwanadamu. Mungu ndio hakosei, wanadamu twakosea, angestahili kuonywa, sio jinsi ilivyotekelezwa. Mimi wenu mpendwa Samuel kutoka Kimana. Asante sana Samuel, ujumbe wako umefika. Mwingine anasema habari Undugu TV, tunawapenda sana. Naitwa Ed Muhomba kutoka hapa Nairobi. Mungu abariki Undugu TV. Asante sana Ed Muhomba kutoka maeneo ya Nairobi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara, naye amekuwa ni Priscilla Mwangi. Mpenzi mtazamaji, tuweze kupatana siku ya Jumatatu akitujalia Maulana, lakini kwa sasa na kuaga nikikutakia usiku mwema. Kwa heri.